Karibu tena katika darasa letu hili la leo, tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kuchagua foundation kwa mtu mweupe na ni jinsi gani ya kuchanganya foundation mbili kwa mtu mweupe. Ya, jambo la kwanza hakikisha una subscribe YouTube channel hii, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utagusa alama ya kengele, hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. So, let us go to the point. Yes. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanye wakati wa kupaka foundation, kabla foundation utapaka face primer. Face primer huwa inasaidia makeup inakaa muda mrefu, lakini pia huwa inasaidia foundation haichuji. Yes, it's just like simple like that. Kwa nitapaka face primer yangu kama hii ambayo unaiona ni ya Kiss Beauty. Na kwa wale wanaohitaji vifaa vya makeup, jamani, tunauza kwa bei nafuu zaidi. Tuko na package za aina tofauti tofauti na vifaa vyetu ni original, vinakupa muonekano mzuri kama ambavyo unaona makeup yetu itakavyokwenda kuwa, uta appreciate. Ni nzuri sana. Baada ya face primer tutakwenda kupaka foundation. Nimekwambia nitachanganya foundation mbili kwa mtu mweupe. Yes, so kama hujawahi kuchanganya ni kama ifuatavyo. Nitatumia foundation ambayo ni nyeusi kidogo kuliko rangi yake hii unaiona. Kisha nitatumia foundation nyeupe kabisa. Ni foundation mbili tofauti. Nimetumia MAC pamoja na Superstay Foundation. Kwa hiyo nitachukua foundation ya MAC nitapaka sehemu hizi za mashavuni, chini ya mdomo na chini ya kidevu, kisha nita blend. Na hii ya Superstay nitapaka sehemu za chini kabisa. Superstay yenyewe ina unjano unjano, lakini pia MAC yenyewe ni nyeupe kabisa. So yeah, kama hivyo. Kwa nitasambaza. Kwa nitatumia sponge kusambaza. Blend, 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 blend it well. Yaani sambaza foundation yako vilivyo kabisa. Kwa nitachukua muda almost dakika 5 mpaka 10 na mpaka dakika 10. Kwa hiyo nitaisambaza vizuri foundation yangu. Wakati naendelea kusambaza foundation yangu, naomba nikwambie kwamba ninafundisha makeup, tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha kubana nywele, vile vile tunafundisha na kusuka. Kwa full course hii utajifunza kwa shilingi 300,000, ambao utajifunza makeup, kupamba maharusi, kusuka nywele za aina zote, lakini pia utajifunza na kutengeneza vibanio. So kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, tunawakaribisha sana Farida Beauty Saluni, Farida Makeup Artist, kama ambavyo unaona t-shirt yangu inasomeka kwa siku hii ya leo. Mafunzo yetu ni ya uhakika na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu. Mbali na hapo, hakikisha unanifollow Instagram, mimi natumia Farida Makeup Artist. So kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, tupo Tegeta Tanzania. Tunafanya makeup za aina zote, tunapamba maharusi, lakini pia tunasuka nywele za aina zote kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale ambao watajifunza kwetu, basi nikwambie kwamba kwa muda wa miezi 3 ukitoka, tunakuhakikishia ajira. Kwa wale ambao watakuwa bado hawajafikia hatua ya kujiajiri, basi sisi kama Farida Makeup Artist tutakutafutia sehemu ambayo wewe utakwenda kufanya kazi kwa mshahara mzuri kabisa. Kikubwa ni wewe kuwa na juhudi, lakini pia kujituma na kufanya kile kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi na zaidi. Katika upakaji wa foundation, hakikisha kwamba foundation yako unaisambaza vizuri. Yaani sambaza foundation ipate muonekano ambao ule umekisia, au yani usisambaze sambaze foundation, tunakuta mtu foundation haijakaa vizuri, na huu ndio usambazaji halisi wa foundation. Na usione eti mtu amekaa foundation imekaa vizuri ukajua katumia dakika 1 au 2. Unaposambaza foundation inachukua muda, kwa sababu unatakiwa usambaze ngozi yako ya uso yote ibalance, au ngozi yako ya uso yote, ngozi ya uso ilingane na ngozi ya shingo. Sio unafanya makeup unakuta mtu usoni ni mweupe alafu sehemu nyingine unakuta ni mweusi. Kwa zingatia sana katika usambazaji wa foundation kama hivi ambavyo nakuonyesha hapa. Vile vile usikose kunifollow Instagram. Instagram mimi natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook mimi natumia FARIDA OTHMAN. Na kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kupitia WhatsApp group yetu, tunafundisha kwa shilingi 12,000 tu, unalipia shilingi 12,000 kisha unaungwa katika group la kudumu. Na wale wa vifaa, hakikisha unajipatia vifaa original kabisa kutoka Farida Makeup Artist, kwa sababu vifaa vyetu ni original kabisa. Vifaa vyetu vinakupa muonekano mzuri, na kitu kilicho bora zaidi kwamba unaponunua vifaa vyetu, hata kama haujui jinsi gani ya kutumia, tutakufundisha.
So baada ya kusambaza foundation uso mzima, naomba niende nikakuonyeshe ule ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Jinsi ya kuchora eyeshadow nitakuwekea link katika sehemu ya description na muonekano wa mwisho.